Habari za wakati huu popote pale ulipo mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, na karibu tena katika kipindi chetu kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Utakumbuka wiki iliyopita tuliangazia ufunguzi wa ofisi ya Kamishna wa Ardhi mkoa wa Tanga, na leo katika kipindi chetu tutakuletea mwendelezo wa ufunguzi wa ofisi hizo katika mikoa ya Iringa na Njombe, ambayo ni mwendelezo wa jitihada za serikali katika kufungua ofisi za ardhi mikoa 26 ya Tanzania bara yenye lengo la kuondoa kero na usumbufu kwa wananchi. Ofisi hizo zitatoa huduma zote za kisekta ya ardhi zilizokuwa zikitolewa kikanda na sasa zitatolewa kila mkoa, yaani upimaji, upangaji, uthamini, usajili, utoaji hati na utatuzi wa migogoro. Uzinduzi wa ofisi hizo ulifanywa na Mheshimiwa William Lukuvi, waziri mwenye dhamana ya ardhi, nyumba, maendeleo na makazi, pamoja na naibu wake Dr. Angeline Mabula. Katika hafla hiyo, Mheshimiwa Lukuvi alisema wizara yake imekamilisha ndoto za Rais John Pombe Magufuli za kuondoa usumbufu kwa wananchi kupata hati za ardhi pamoja na kufuata huduma za ardhi umbali mrefu, na kutolea mfano kuwa mwananchi wa mkoani Iringa alilazimika kufuata huduma ya ardhi mkoani Mbeya. Nikusihi tuwe sote mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Msimulizi wako kwa siku ya leo ni mimi William Bukuru. Naam, na kwa kuanza sasa tuende tukamsikilize waziri mwenye dhamana ya ardhi, nyumba, maendeleo na makazi, Mheshimiwa William Lukuvi akizungumza na hadhara ya watu wa Iringa pale walipokuja kuhudhuria uzinduzi wa ofisi hiyo ya Iringa mjini.
Mimi nilielekezwa na kuagizwa na Mheshimiwa Rais hata anavyoniteua kwamba hata wakati wa kampeni amepita, watu walikuwa wanamsimamisha wanalia machozi juu ya migogoro ya ardhi. Kwa hiyo aliponiteua aliniambia, bwana, tuna mambo mengi ya kufanya, lakini la kwanza, hebu tuwapunguzie wananchi haya machungu, wasiendelee kulia. Maana kuna watu wamelizwa nchi hii, ukiwauliza leo wanasema tumemwachia Mungu. Sasa sisi tunasema msiwaachie Mungu, tupo awamu ya tano, tutasolve haya matatizo. Maana kuna watu wamekata tamaa, ukiwauliza nimemwachia Mungu. Hapana. Kwa hiyo kazi hii ya kutatua migogoro nilitumwa, lakini baadaye ikabaki hii kazi ya mfumo ya urasimu wa kiutawala, kwamba pamoja na kwamba serikali mwananchi itampangia kipande chake, atalipa gharama zote za serikali zilizoandikwa kwenye sheria, lakini bado namwambia nenda Mbeya. Sasa zile gharama za Mbeya hazikuandikwa kwenye sheria, na ukifanya ukokotoaji wake, gharama za kwenda kufata huduma hati yako uliyokwisha ilipia yote kule Mbeya ni kubwa zaidi kuliko gharama zile za kisheria. Kwa hiyo tukaona huu ni uonevu, na Mheshimiwa Rais akasema tuondoe uonevu huu. Kwa hiyo leo Iringa hapa, kama walivyosema wenzangu, ninayo furaha kwamba tumetekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na juzi wakati anafunga bunge, bila shaka mmemsikia, akasema kwamba moja ya mafanikio makubwa tuliyopata katika awamu ya tano ni kuanzisha hizo ofisi za mkoa. Amesema juzi. Mimi nimekuja Iringa leo na wenzangu hawa, timu nzima ya wizara iko hapa, na leo tumewapa heshima watu wa Iringa wote tumekuja. Kwa hiyo tumeanza ofisi hizi, tunatekeleza maelekezo, lakini tunatekeleza na ilani yetu. Tunataka tuwahudumie wananchi kwa karibu zaidi. Ofisi hii ndugu zanguni, kwa Iringa lazima niwafundishe kidogo mlichokuwa mnafanyiwa. Ardhi yetu hii tulio nayo mkoa wa Iringa ina hatua. Kwanza, ili umilikishwe lazima ipangwe. Kupangwa, kuna watu wangu wanaitwa town planners, maafisa mipango miji na vijiji. Wakishatengeneza ule mchoro wa eneo, wanataka wapimepime, sijui open space, barabara na nini, ule mchoro lazima wakasaini Mbeya, ambako ndiko alikuwepo anayesaini, anayeidhinisha ule mchoro kwa kanda hii, kwa mkoa wa Iringa. Alikuwa mkuu wa idara ya mipango miji, lakini alikuwa Mbeya. Ili uweze kutumika lazima usainiwe na wizara, lakini mtu akisaini alikuwa kule. Sasa leo tumeteua hapa mtu ambaye ni mkuu wa idara ya mipango miji. Maeneo yote mtakayopanga, iwe vijijini au mjini, au mabadiliko ya matumizi, sijui unataka kubadilisha kutoka makazi kwenda sijui biashara na nini, atakayeidhinisha mpango wowote wa matumizi ya mpango mji Yuko hapa, tumemteua. Kwa hiyo ndugu zanguni, tumefanya hivi makusudi. Lengo letu ni kuwaondolea kero wananchi wa mkoa wa Iringa na mikoani huku, lakini pia kuharakisha zoezi la umilikishaji ardhi zenu. Tunataka kila ardhi ya mwananchi ipangwe, ipimwe, amilikishwe, kwa sababu ni kwa kumilikisha kwa hati tu ndio ardhi yako inakuwa salama. Kama usipopata salama, usipopata hati, ardhi yako sio salama, bado inaweza kunyemelewa na mnyemelezi na matapeli na maafisa ardhi wasio waaminifu. Lakini ukishapata ardhi yenye hati, umepata na hati, umefunga midomo watu wote, kwa sababu ni ngumu sana hata mtu wa ardhi kule wilayani kuichukua ardhi ambayo imepangwa na kupimwa. Kwa hiyo haya ni maandalizi makubwa ya serikali. Tunajua zoezi hili litatuongezea hamasa wananchi sasa ya kupenda kumiliki ardhi zao, kwa sababu wanajua huduma itapatikana nafuu. Na kwenye vituo hivi vya mkoani nimetoa maelekezo ya kitaifa kwamba mtu yoyote akishalipia hati yoyote Mufindi, Kilolo, Iringa vijijini au Iringa mjini, kishalipia gharama zote, basi isizidi siku 7 lazima awe ameshapata hati. Na nitafuatilia kweli, kwa sababu mimi najua sana kufuatilia. Yaani wewe umeshalipia hela zote, kila kitu, na umeshafika pale kwa afisa ardhi wa wilaya yako, umesaini kwenye ile hati, baada ya siku 7 lazima utapigiwa simu. Na maelekezo yangu ya pili ni kwamba ofisi hii ni ya mkoa ndio, lakini bado sitaki kuona mtu wa Mufindi maskini anakuja hapa kuchukua hati, wala mtu wa Kilolo. Watakao kuja hapa kuchukua hati ni wale wanaopenda wenyewe au wa manispaa hapa na Iringa vijijini, kwa sababu ofisi yao iko Kalenga. Lakini wengine wote, msajili yule aliyesimama atawafuata huko wilayani. Mwananchi atachukulia hati kwenye wilaya alikolipia, sio hapa. Hizi hati kwa mujibu wa sheria lazima mwenye hati mwenyewe afike asaini mbele ya msajili. Ndio maana mnamfuata hapa, ndio maana mlikuwa mnamfuata Mbeya. Mkiendelea kumfuata hapa, tutakuwa hatujasolve tatizo la gharama na usumbufu. Tunataka msajili huyu mmoja wa kurugenzi, mmesha saini kule wananchi hati 200 mmezileta hapa. Within 7 days piga simu, mletee gari hapa aje atoe hati pale pale wilayani. Msisubiri mwananchi mmoja mmoja aje kuchukua hati hapa, hapana. Kwa hiyo haya ni maelekezo yangu na lazima yatekelezwe. Kwa hiyo jambo hili lazima tushirikiane na wakurugenzi, kwa sababu sisi bila nyinyi hapa ofisi haina maana. Na pia niwaambieni wakurugenzi, tumewasaidia kupunguza kazi. Wajanja wangu wa ardhi wilayani wamewaibia sana pesa, nyinyi hamjui. Kila mara wakitengeneza kiwanja kimoja tu, mchoro wa kiwanja kimoja, anaomba nauli, anaenda Mbeya wiki. Huyo wa mpango miji wiki anakaa huko, akirudi na kile kiwanja cha mpango miji anampa mwenzake wa upimaji, eh bwana, na wewe omba hela uende upeleke Mbeya. Anampa wa upimaji, naye anapeleka, si wakubwa wako kule. Akirudi wa upimaji anampa afisa ardhi, eh bwana, yale majarada hati nani ramani peleka na wewe Mbeya, naye anakwenda Mbeya. Posho hizo zinatoka kwa mkurugenzi. Halafu akiona mkurugenzi mwenyewe ndio haelewi na mapato ya kutosha, wanaambia tuliambiwa turudi baada ya wiki 2, wanarudi tena. Hizo ni hela. Halafu wananchi nao wanaenda Mbeya. Sasa muone ni gharama gani mlizokuwa mnazitoa ambazo hamzijui, mlikuwa mnatoa kwa maafisa ardhi. Hapa wapo wanachukia sana, kwa sababu hapo ndo ilikuwa mnyonyo. Wanajua kuna hati 200 lakini wanapeleka Mbeya 20 20 ili kila wiki waende. Sasa wanajua huu mnyonyo umekwisha. Kwa hiyo sasa manispaa, mkurugenzi wa manispaa atakudanganya nani kwamba anataka nauli ya kwenda Mbeya? Hakuna tena uongo huo. Mjage tu hapa kwa mguu. Hiyo Mufindi unaomba posho ya siku 7 kuja hapa inatoka wapi? Kwa hiyo maafisa ardhi tumewaletea njaa kidogo, lakini neema na shibe tumewapelekea wananchi.
Huyo ni William Lukuvi, waziri mwenye dhamana ya ardhi, nyumba, maendeleo na makazi. Na sasa tukamsikilize Bi Mary Makondo ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi akifafanua namna zoezi zima la uandaaji ofisi hizi za mikoa ulivyofanyika mpaka kufikia leo hii zinazinduliwa katika mikoa yote 26.
Mnamo mwaka 2018 mwezi Mei, Mheshimiwa Rais alitupatia maagizo ya kusimamia watumishi wote wa sekta ya ardhi nchini ambao walikuwa wanasimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Na lengo hili lilikuwa ni kwamba utekelezaji wa kutoa huduma zilizoboreshwa kwa mifumo rahisi ya sekta ya ardhi nchini liweze kufanikiwa. Katika kutekeleza hili, Mheshimiwa Waziri, ofisi za ardhi za mikoa mwezi Machi 2020 tuliweza kutekeleza agizo lako ambalo umepatiwa ili sisi kama watendaji tuweze kukamilisha lengo hili. Kwa hiyo tulipata nafasi ya kuhakikisha kwamba ofisi hizi zinafanya kazi. Utekelezaji wa hili ulifanyika kwa kukamilisha upangaji wa watumishi ambao watatoa huduma katika section zote zinazohusika na masuala ya upangaji, upimaji, umilikishaji, usajili pamoja na uthamini, na pia kupata majengo ya ofisi, kuweka mifumo ya mawasiliano ya barua, mambo ya tehama pamoja na vifaa katika mikoa husika. Vile vile kuweza kuwepo kwa utangazaji wa huduma hizi katika gazeti la serikali kwa mujibu wa sheria, hususan wasajili wa hati ambao huteuliwa na waziri mwenye dhamana, uliwateua Mheshimiwa Waziri na wakaweza pia kuwa gazetted katika gazeti la serikali ili kazi zao watakazozifanya zifanyike kwa mujibu wa sheria na tusipate mapingamizi mahakamani kwa kutotekeleza hivyo. Lakini kupata vitendea kazi kama magari, vifaa vya tehama, kompyuta pamoja na hivyo na nyaraka zinazohitajika kama shajara maalum zinazotumika katika sekta ya ardhi zikiwemo crested papers, lakini tumeweza kuzifanya hizi kwa kushirikiana na ofisi zetu za halmashauri 185 nchini ili kuweza kutekeleza hili. Mheshimiwa Waziri, niseme kwamba haya yote yamefanikiwa kutokana na ushirikiano mzuri uliopo baina yako yetu ya wizara unayoiongoza na wakuu wa mikoa wote nchini, na tunatoa shukurani nyingi sana. Na mkoa wa Iringa kipekee umeonyesha ushirikiano adhimu ambapo umefanikisha upatikanaji wa ofisi, samani na vifaa mbalimbali vya tehama. Tunawashukuru sana kwa niaba ya wizara mkoa wa Iringa kwa jinsi mlivyotushirikisha na kutufanikisha na kuona tukio hili linafanikiwa leo. Serikali imedhamiria na inatekeleza dhamira yake njema ya kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi na wadau wote wa sekta ya ardhi kwa kuhakikisha kuwa inakuwa na mifumo rahisi na yenye uhakika wa utoaji huduma pia inayopatikana sehemu za karibu na walipo wananchi.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea utaratibu mpya utakao kurahisishia kujua unadaiwa kiasi gani cha kodi ya pango la ardhi na kulipa kwa kutumia simu yako ya mkononi. Jinsi ya kujua unadaiwa kiasi gani? Bonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli, kisha chagua namba 1, malipo ya serikali. Chagua namba 2 kukadiria kodi ya kiwanja, kisha chagua 1 kama kiwanja chako kipo Dar es Salaam na 2 kama kiwanja chako kipo mikoa mingine. Kisha weka namba 1 kuweka namba ya hati au 2 kuweka ID ya kiwanja, kisha ingiza namba husika na subiri ujumbe mfupi wenye namba ya kulipia inayoanzia na 99117 na uinakili. Unaweza kujua unadaiwa kiasi gani kwa ujumbe mfupi wa maandishi, yani SMS. Fungua sehemu ya kuandika ujumbe mfupi wa maandishi, yani SMS, andika neno hati au neno ID ikifuatiwa na namba ya hati au namba ya ID, kisha andika 1 kwa viwanja vya Dar es Salaam na 2 kwa viwanja vya mikoa mingine. Mfano, kama namba ya hati ni 12345 na ipo Dar es Salaam, utaandika hati 123451. Tuma kwenda namba 15200, kisha subiri SMS yenye namba za kulipia inayoanza na 99117 na uinakili. Au unaweza kutembelea tovuti ya Wizara ya Ardhi www.lands.go.tz na bofya menyu ya kadiria kodi ya ardhi na fuata maelekezo, au tembelea ofisi za ardhi zilizopo katika halmashauri zote nchini. Unaweza pia kulipia kwa kutumia simu yako ya mkononi. Fungua menyu ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa, Ezy Pesa na T-Pesa, kisha chagua lipa bili, lipia bili au lipa kwa M-Pesa na chagua malipo ya serikali. Weka namba ya malipo control number, kisha ingiza kiasi cha pesa unachotaka kulipia na weka namba ya siri. Sasa unaweza kulipia kwa kuweka fedha bank, yani direct bank deposit. Nenda kwenye tawi au wakala wa bank iliyojiunga na GEPG. Mfano, NMB, CRDB, NBC, kisha tumia namba ya malipo control number kufanya malipo. Baada ya kufanya malipo, utatumiwa stakabadhi kwa njia ya SMS au fika kituo chochote cha malipo ya kodi ya pango la ardhi ukiwa na uthibitisho ili kupata nakala ya stakabadhi. Imetolewa na Kitengo cha Mawasiliano Serikalini, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Naam, mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi, na sasa tuelekee mkoani Njombe ambapo Dr. Mabula, naibu waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi, alisisitiza swala zima la ulipaji wa kodi ya pango la ardhi kwa wakati ili kuiondolea mzigo mkubwa wa serikali.
Uanzishwaji wa ofisi hizi kama ambavyo hotuba za awali zimesema unakwenda kurahisisha sana swala zima la huduma kwa jamii, lakini kuleta maendeleo ya mtu mmoja mmoja kwa kutumia ardhi yake. Swala zima la umilikishaji wa ardhi kama ambavyo kamishna wa mkoa amesema, kwa mkoa wa Njombe mlikuwa mnatembea au mlikuwa mnasafiri kwenda Mbeya kupata huduma hiyo, lakini kwa sasa huduma hiyo mtaipata hapa hapa Njombe, na katika hiyo itakuwa imeondoa adha kubwa ya watu kusafiri kwenda nje ya mkoa huu kwa ajili ya kufata hiyo huduma. Lakini shughuli pia zitakazofanyika katika ofisi hizi ni nyingi. Mbali na umilikishaji wa ardhi, kuna shughuli nyingine nyingi ambazo zinafanyika, na hasa kwenye swala la usajili wa nyaraka za serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amegusia swala moja la masuala ya wosia. Bado pia unaweza ukaandaa wosia wako ukaleta ukasajili. Unaweza ukawa unabadilisha jina au jina limekosewa ukaleta ukasajili likatambulika. Lakini pia kuna masuala ya mauziano na mambo mengine na nyaraka mbalimbali ambazo zinatakiwa kusajiliwa na msajili wa hati ambayo tuko naye hapa. Kwa hiyo msajili wa hati kazi yake sio kusajili tu zile hati za ardhi, lakini kuna nyaraka nyingine mbalimbali za serikali ambazo anazifanyia kazi au anazisajili na kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo ukiwa na umiliki halali wa hati yako, unakuwa na uhalali wa kuwa na salama ya miliki yako, lakini unakuwa pia na uhalali wa kuondokana na migogoro. Sasa katika mkoa wetu wa Njombe, toka utoaji wa hati umeanza kutolewa kwa mkoa mzima bila kujali zimesajiliwa hapa Njombe au zimesajiliwa Dodoma au zimesajiliwa Mbeya, lakini ni hati ni viwanja 42,516, lakini kati ya hivyo vilivyochukuliwa hati ni viwanja 11,246, na kati ya hivyo 31,270 walishapimiwa na uhakika na vile vigingi zile beacon zipo wanazitambua, lakini wala hawajawaza kuwa na hati. Manake ni nini? Ni kwamba serikali imetoa huduma kwa wahitaji wanaotaka kupimiwa maeneo yao, na wakapimiwa, wakaonyeshwa, wakajua mipaka yao, alafu wakastarehe. Asijue kwamba kuto kumilikishwa kihalali hakukupi salama ya miliki yako, hakukuondolei migogoro na jirani yako, lakini pia unakuwa huna faida na ile ardhi, kwa sababu huwezi kuitumia kwa shughuli zozote za maendeleo, kwa maana huwezi kukopea benki, huwezi kuweka dhamana mahala popote, lakini pia unaibia serikali kwa kutolipa kodi. Sasa katika hawa 31,270 ambao upimaji ulishakamilika na ulishaidhinishwa na wanajua mipaka na walishajenga majengo na wengine hawajajenga, lakini wanaibia serikali kwa kutolipa kodi. Sasa serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, pamoja na huduma hii nzuri ya kusogeza huduma kwa wananchi, lakini bado imeona katika Watanzania tuliopo zaidi sasa tunakaribia milioni 60, lakini kiuhakika wanaolipa kodi ikiwemo na kodi ya ardhi hawazidi milioni 2. Sasa milioni 2 hawawezi kuwa ni sehemu ya kuhudumia taifa hili kwa watu milioni 60. Haiwezekani. Maanake kuna wengi ambao wanafaidika na matunda ya taifa hili, lakini kwa kutowajibika kwenye kulipa kodi mbalimbali ikiwemo na kodi ya ardhi. Sasa kutokana na mabadiliko ya sheria ambayo yamefanyika mwaka huu mwezi Juni 2020, kwa mabadiliko ya sheria namba 4, sheria ya ardhi ya mwaka 99 kifungu cha 24 na kifungu cha 33 kifungu kidogo cha kwanza, kinamtaka kila Mtanzania ambaye tayari kwenye ardhi yake Alishapimiwa, ramani zikaidhinishwa na vigingi vyake anavitambua, lakini mpaka leo hajachukua hati wala hajaomba, ametulia tu. Na hawa 31,270 wa mkoa wa Njombe ni sawasawa wako ndani ya wale 900,000, zaidi ya 900,000 kwa nchi nzima, ambao nao wamepimiwa lakini hawajaweza kuchukua. Kwa hiyo ili kila mmoja aweze kuwa mzalendo wa kweli, sheria hii sasa inakutaka, na hapa naomba wananchi mnisikilize vizuri. Sheria hii inakutaka kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2020 uweze kufika katika ofisi hii hapa ya ardhi uombe kumilikishwa eneo lako, na sheria imekupa siku 90 tu uwe umemilikishwa kiwanja chako, umepata hati yako. Kama hautarekebisha kumbukumbu zako na kuweza kupata hati yako baada ya siku 90, utadaiwa kodi ya pango la ardhi kuanzia pale kiwanja chako kilipoidhinishwa. Kama kiliidhinishwa mwaka 1980, utalipa kodi ya pango la ardhi kuanzia mwaka 1980. Tunaelewana ndugu zangu? Hapa niko naongea lakini niko natoa elimu pia ili tuweze kuelewana vizuri. Lakini pia natoa agizo kwa ofisi ya ardhi mkoa wa Njombe kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2020, hawa wote 31,270 muwatafute waliko, wapeni invoice zao waje kulipia maeneo yao waweze kupata hati zao.
Na sasa mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, twende tukaangazie zoezi zima la ufunguzi wa ofisi hizi katika mkoa wa Njombe na Iringa kwa ujumla.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu, hapa kazi tu. Hayawi hayawi yamekuwa, aliahidi sasa anatimiza. Mkarimu na mpole, mwenye huruma, Mungu katupatia. Mtetezi wa wanyonge, kimbilio la wengi, tajiri masikini. Ni mtu wa haki, asiyebagua vyama, ana ukabila. Sifa yake ni kazi, utendaji na uwajibikaji. Magufuli jembe, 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 jembe. Rais wetu jembe, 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 jembe. Magu baba jembe, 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 jembe. Kiongozi wetu jembe, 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 jembe. Awamu ya tano, hapa kazi tu. Viongozi wote hapa kazi tu. Na tuchape kazi hapa kazi tu. Wananchi wote hapa kazi tu. Tuiunge mkono hapa kazi tu. Serikali yetu hapa kazi tu.
Na mpaka hapo mpenzi mtazamaji, sisi tutakuwa hatuna la ziada, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kumbuka kipindi ulikuwa unaangalia Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa, na msimulizi wako kwa siku ya leo naitwa William Bukuru.